Tujijenge Youth Society, ambaye tunatarajia kwamba huenda akaungana nasi muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa sasa ni kwamba moja kwa moja tutakuwa na taarifa za waandishi wetu kutoka Mombasa kwa Asha Bekidusa, ambapo yuko katika gereza kuu la Shimo la Tewa kuhusu sherehe hizo za wanawake. Na pia hapa tunaye, huyu ni Collins Shitiabai kutoka West Pokot, ambapo ni kuhusu suala la wanawake na ukeketwaji. Moja kwa moja tutaanza na Asha akiwa katika gereza kuu la Shimo la Tewa mjini Mombasa.
Naam, shukran sana Babu. Kama ulivyosema, kwa sasa niko katika gereza la Shimo la Tewa, lakini uelewe kwamba huu ni upande wa wanawake, kuna ule upande wa wanaume. Ikiwa leo ni siku kuu kwa wanawake wote, kwa kuwa ni siku ya wanawake kote ulimwenguni, nimeweza kujumuika na wanawake hawa pengine, na itakuwa najiunga na baadhi yao wanielezee hisia zao na jinsi vipi wanaweza kusherehekea sherehe hii. Kando na hayo, hapo nyuma kama unavyoona kwamba kuna mazungumzo yanaendelea. Mazungumzo hayo bila shaka ni kutoka kwa wataalamu wa afya, hasa kituo kile cha Marie Stopes katika kaunti ya Mombasa, ambapo wanawajuza tu wanawake katika gereza hili kuhusiana na afya ile ya uzazi na afya kwa ujumla ya mwanamke. Moja kwa moja itakuwa anaweza kujiunga na afisa wa Marie Stopes kutoka hapa kaunti ya Mombasa, atueleze kwa nini hii siku akachagua kwamba itakuwa wanakuja kwenye gereza hili na ni yapi ambao wameweza kuwafundisha. Na Bi Fresha, pengine tueleze kwa nini hii siku wanawake mkaamua kwamba mnakuja katika gereza hili.
Okay, kama unavyojua shirika la Marie Stopes Kenya huwa sana sana kazi yetu ni kuhamasisha wanawake kuhusu mambo ya afya ya kizazi, na tumekuwa tukifanya hivi kila mwaka katika during the International Women's Day. Tunakuja hapa Shimo la Tewa, tunajumuika na wanawake, tunawaelimisha kuhusu afya ya kizazi, tunaweza kupata wakati wa kuwajibu maswali yenye wanaweza kuwa nayo kuhusu hili swala.
Na kama mwanamke nikuulize, unajivunia vipi katika hii siku ya wanawake?
Nafurahi kuwa mimi kama mwanamke nimeweza kuwa empowered and nimeweza pia kupanga uzazi, nina watoto wenye naweza lea na yeah, I can say I'm empowered.
Naam, shukran sana Bi Freshan. Itakuwa tujiunga na mama mwingine hapo aweze kutueleza, na yeye ni mfungwa katika gereza hili. Naam, Bi Faith, umejifunza yapi kutoka kwa watu wa Marie Stopes hii leo?
Nimejifunza mambo mengi sana, jinsi ya kupanga uzazi na kujikimu kwa kiafya mwili wangu na mimi mwenyewe. Kama leo ni siku ya kina mama naonelea wametueleza mambo mengine hatukuwa tunayaelewa kwa mili zetu. Mungu alituumba kivingine tofauti na wanaume. Kwa hivyo nimejifunza jinsi ya kujinawisha na kuwa hygiene in general.
Na pengine tunajua kwamba katika gereza kuna changamoto. Je, haya mafunzo ya leo utaweza kutumia vipi na kulinganisha na zile changamoto mbalimbali ambazo unapitia hapa?
Okay. Kwa sasa naweza kusema hivi, serikali ya Kenya ime improve sana gerezani venye tunakaa, si kama siku za kale. Saa hizi mambo yako shwari. Venye wanasema siku hizi wa siasa wanasema vitu vichenjanga, vichenjere now because things are good. Na hata maofisa wetu wenye serikali wameweka hapa ni kina mama kama sisi, na sasa kujikimu hiyo kuoga na nini, kuna maji tele kwa hili gereza la Shimo la Tewa. Hata sabuni, wale watu wajiwezi wanapata sabuni kutoka kwa serikali, na pia vyama vingi kama hii Marie Stopes imetuletea habari njema.
Naam, shukrani sana. Kwa sasa itakuwa tunajiunga na mkuu wa gereza hili upande huu wa wanawake, atueleze tu kwa kifupi kuhusiana na siku hii na vipi wanaweza kushughulikia wanawake mbali na siku hizi zingine na siku hizi. Na Bi Ombeva, utuelezee siku hii wewe kwanza kama mama umechukuliaje, na ukiangalia kwamba shughuli zako ambazo unaweza kujishughulisha nazo pengine utaweza kumwambia nini msikilizaji kwenye hii siku?
Nashukuru sana kwa siku ya leo ambayo ni muhimu sana kwa wanawake wote dunia nzima, haswa kwa wanawake ambao wamefungwa gereza hili la Shimo la Tewa. Tumekuwa na sherehe wiki nzima tangu tarehe 1 na tumekuwa tukijishughulisha na mambo ambayo yanaweza faidi wanawake kuhusu afya zao, kuhusu umuhimu wa mama kwa jamii na mambo zingine ambayo inaweza wasaidia. Kwa mfano, siku ya leo kuna Marie Stopes Mombasa wamekuja ili waongee na wamama hawa ama wanawake kuhusu afya yao, reproductive health, ambayo wamewajulisha kwamba mtoto msichana anapozaliwa huwa anazaliwa akiwa na reproductive parts zake zote, na anapofika adolescent inafaa wawe muhimu sana, wawe waangalifu ndio wajue vile watajitunza. Manake kuna maradhi mengi, kwa mfano kuna HIV, maradhi ingine yanakuja kwa ajili ya ngono. Wanafaa wajue vile wanaweza jitunza, na pia wanafunzwa kuhusu njia za kupanga uzazi.
Na pengine changamoto zile ambazo kina mama wanakabiliana nalo ndani ya hili gereza, wanaona mafunzo haya yanasaidia vipi, na nyinyi pia kama idara ni vipi mnasaidia kina mama?
Okay, wamama wenye wako hapa wengi wao hawajasoma sana, na vile hao wamekuja at least wameweza kujielewa, ili wakienda kule ndani, kule nje watajua vile watajitunza kama mama, na hata wengine wako na wasichana ambao wako adolescent stage watajua vile watawafunza, kwa sababu hiyo ni masomo ambao wamepata kwa bahati, manake kule nje hawawezi pata, kwa sababu wenye wako hapa karibu wote si watu wanajiweza sana kimaisha.
Na swali langu la mwisho, wito wako kwenye hii siku ya kina mama, ukiambia kina mama wengine ungependa kuambia nini?
Ningependa kuambia mama ni mtu wa muhimu sana kwa jamii. Wamama tujipende na tujue kwamba sisi ndio msingi. Mama ndio msingi wa nyumba. Mama ndio anasimamisha nyumba. Kwa hivyo wamama waheshimiwe.
Naam, shukran sana Biombeva. Swale kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa mkuu huyo wa gereza, mara nyingi kina mama ambao wako hapa ndani huwa wanaweza kusahauliwa. Hivyo basi akatoa wito kwamba tusiweze kuwasahau wanawake ambao wako hapa ndani, kwa kuwa ni mbali na zile changamoto wanapitia. Hata hivyo amesema kwamba wanajaribu kila wawezavyo kuona kwamba wanapata elimu kama hii leo. Elimu amesema ni elimu ya afya, na pia katika hii wiki yote nzima wamekuwa na mijadala tofauti tofauti kuhakikisha tu kwamba kina mama hawa ambao wako katika gereza hili hawawezi kuachwa nyuma. Na kufikia hapo, swali narudi kwako studio.
Huyo ni Aisha Bekidusa kutoka gereza kuu la Shimo la Tewa huko Mombasa, ambapo alikuwa anazungumza na mkuu wa gereza hilo kuhusu siku hii ya kimataifa ya wanawake, ambapo waliweza kutufahamisha mengi pamoja na sherehe zinazoendelea katika gereza hilo. Moja kwa moja tunakwenda kwake Collins Shitiabai katika eneo la West Pokot, ambapo anatupasha mengi kuhusu pia siku hii hii ya kimataifa ya wanawake, lakini sana sana ni kuhusu swala la wanawake kupinga ukeketwaji. Kwako Shitiabai.
Kweli kabisa ni siku ya wanawake katika kaunti ya Pokot Magharibi. Niko katika eneo la Chepareria katika kaunti ya Pokot Magharibi. Eneo hili ni mojawapo ya maeneo ambayo yanakuza vyakula kwa wingi, pia yamekuwa yakiathirika na swala la kuwakeketa wasichana ama wanawake katika eneo hili. Na hii leo nimeweza kutunikiwa na nafasi ya kupata shujaa ambaye pia mbali na kukabiliana na swala la kupinga tohara, pia ameweza kujitokeza kimasomaso ili kuwafunza kina mama. Ukiangalia nyuma yangu, wanatekeleza kilimo, sio tu kujipatia mapato, bali pia wanajipatia kipato na kuweza kupata nafasi ya ajira na kuacha zile mila ambazo ziliweza kupitwa na wakati na kujishughulisha na masuala ya kujenga taifa. Na ule ambaye anazungumzia naye ambaye pia ni shujaa wangu katika kaunti ya Pokot Magharibi ni Bi Teresa Lokichu ambaye amekuwa akijihusisha katika masuala haya kwa kipindi kirefu. Hebu Bi Teresa Lokichu, tuambie ni kwa nini umeshughulika na masuala ya kupinga tohara kwa mtoto msichana na wanawake?
Asante Collins, nashukuru kwa nafasi ambaye umechukua nafasi yako kusema mimi ni shujaa, na ni ukweli kwa sababu ya ile kazi tumetoka na we mbali ya ukeketaji ya watoto, na kando na ukeketaji sio hiyo peke yake, na hata nimeweza kusaidia kina mama waweze kujimudu kimaisha, kama sasa kukusa mboka, kugusa ndizi, kulima ndizi. Ukiona eneo hii ya Chepareria watu wanashindana kwa sababu ya ukulima, maendeleo, Na hata mpaka saa hii tumejaribu kwa ukeketaji imekuwa kidogo, lakini ingawa bado iko, bado inahitaji usaidizi ya NGOs. Ningeomba zaidi wenye wanajitokeza kusema wanasaidia ukeketaji na wajitokeze, tuungane nao tuweze kuangamiza hiyo mila ili watoto wetu waweze kusoma, wasibaki nyuma kama wale sisi na wale wamama. Sasa unaona wanategemea ukulima, kama vile unaona wenye wamekuja kunisaidia. Tuliona leo ni siku ambaye ni siku ambaye ni ya kina mama ulimwenguni kote. Lakini sasa tumeona hata kama ni hivyo, lazima tuonyeshe kwa kufanya kazi ili ionekane ni ukweli, sio tu siku ya kina mama ya kusema tu, iwe ni ya kufanya kazi na kusema ukweli, tuweze kupinga hii ukeketaji.
Labda Babu, pia ningekuelezea kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya kaunti ambaye inakabiliwa na uhaba wa chakula. Kwa hivyo akina mama hawa hawapingi tu tohara kwa mtoto msichana, pia wanakabiliana na makali ya njaa ambayo huathiri kaunti ya Pokot Magharibi kila mwaka na kuwafanya wakazi wa kaunti hii kutegemea chakula cha msaada kila mwaka. Kwa hivyo Bi Teresa Lokichu katika eneo la Chepareria ni mojawapo wa mashujaa ambaye amejitokeza kimasomaso ili kuhakikisha masuala ya kina mama yanaafikiwa na pia kupigana na baa la njaa kutumia kina mama hawa na kuwaelezea mbinu tofauti ya kuweza kujipatia mapato ni kuachana na ukeketaji kwa watoto wasichana na kuweza kutekeleza kilimo. Mimi Babu, kabla sijarejea kwako studioni, shujaa wangu ni msichana wangu Michelle Shitiabai ambaye ananifanya nafanya kazi kwa bidii ili aweze kupata kipato. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako Babu.
Asante sana Collins Shitiabai na kuweza kupata fursa hii. Kusema kweli ni fursa ambayo ni ya kipekee ya kuweza kumtaja shujaa wako ambaye ni mtoto wako wa kike. Asante sana. Naam, ili kuweza kupata mengi zaidi kuhusu sherehe hizi za siku ya kimataifa ya wanawake, tunakwenda katika kaunti ya Nakuru ambapo tunaungana na mwandishi wetu Evans Asiba ili aweze kutupasha mengi.
Hujambo sana Babu, karibu kutoka jimbo la Nakuru, tukipata moja kwa moja kutoka gereza kuu la Nakuru. Na pengine tu leo imekuwa siku kuu ya maadhimisho, ambapo leo ni siku kuu ya maadhimisho ya wanawake duniani, na pengine leo tutaweza kuzungumza kutoka gereza kuu la Nakuru, ambapo pia tutaweza kujiunga naye msimamizi wa gereza hili ambaye anaitwa Ofisa Emily Momanyi, na pengine tupate kutoka kwake ni mambo yepi wanayoangalia leo na muhimu wa sherehe hii nzima ni gani hasa. Kwako madamu, tuambie pengine siku ya leo hii ina umuhimu gani kwa hasa siku hii ya leo, tafadhali, ina umuhimu gani kwa leo, tuambie.
Siku ya leo iko na umuhimu. Siku ya leo iko na umuhimu kwa sisi wamama. Siku ya leo kuna umuhimu kwa sisi wamama kama prison, wamama waliofungwa hapa gereza la Nakuru Women. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama ni mama, awe prison awe nje ni mama. Na timu ya leo ilikuwa ni mama awe empowered, mtoto wa kike awe empowered. So kitu nilikuwa nasema umuhimu ya kuwa kufanyia sherehe hii hapa, ili hawa pia waliofungwa ni wamama wako na kifungo mbalimbali, na kifungo yao hiyo mbalimbali ni including death in prison, life in prison, na hata kifungo ile tunaitanga long termers. Na
Na pengine tuambie ni mambo kama gani tunayotarajia kwa siku ya leo, ni mambo kama gani hasa tunayotarajia leo?
ndio nilikuwa nakueleza, kulikuwa na kelele hapo, ndio nilikuwa najaribu kushikwa na tension ya hiyo kelele. So wamama hawa tuna nia ya kuwabadilisha ili kuempower hawa wawe na nguvu ya kwamba unajua ukiwa na knowledge, nafikiri kuja jela huwezi kukuja. Wengi wao ni watu wa mapato ya chini, na kuwa na mapato ya chini unapata ya kwamba mtoto huyu alipokuwa mtoto mdogo alikuwa na changamoto hapo mbeleni.
Babu, kutoka jimbo la Nakuru katika gereza kuu la Nakuru la wanawake, tumeweza kuzungumza na msimamizi wa gereza hili kuu Emily Momanyi ambaye ametuarifu kwamba kutakuwa na mambo kadha wa kadha, wakizungumzia hasa wanawake, wakizungumzia masuala tofauti tofauti, ili anapotoka hapa awe mtu amerekebishwa na hata pia atajihusisha na mambo mengine ya muhimu huko nje. Na pengine tu siku hii kuu imekuwa inasherekewa duniani nzima, na Nakuru imekuwa tu baadhi ya kule ambako tumekuwa tukiangalia mambo kadha wa kadha. Na kutoka kwetu Nakuru, jina ni Eva Zasiba, tunarudi kwako studio Babu.
Asante sana Evans Asiba kutoka Nakuru, ambapo sasa tunakwenda moja kwa moja katika kaunti ya Meru kuzungumza na Josiah Mugo, ambapo pia ni sherehe hizo hizo za siku kuu ya kimataifa ya wanawake, ambapo tunaweza kupata mengi kutoka huko.
Naam Babu, nakupata vizuri sana. Tuko katika kaunti ya Meru ambapo wanawake wameweza kutembea kilomita 2 wakiimba kwamba mwanamke ni kiumbe muhimu kwa jamii hii yetu. Nami hapa ni mbunge maalum katika kaunti hii ya Meru, ataweza kutuelezea nini wanafanya hapa.
Shukran sana. Mimi kwa majina naitwa Karimi Njeru. Mimi ni nominated MCA katika bunge la Meru, na ile maslahi mimi nawakilisha ni maslahi ya wanawake, haswa wale wanawake wadogo kikabila. Tunajua wale wanaitwa ethnic minorities, kwa sababu unapata hata kama wanawake wako na maslahi yao ya kushughulikiwa, bado kuna wale minorities katika county. Kwa hivyo sisi ile mambo leo tunafanya, kwanza tunasherehekea kwa sababu kuna wale wanawake wamekuja mbele yetu, wamepigania mambo mengi ambayo sisi leo tunayasherehekea. Tuko na wanawake kama wakina Wangari Maathai. Wangari Maathai alipigania sana wanawake waweze kupewa political rights. Kwa hivyo tunasherehekea mambo kama hayo. Lakini ile walk ilikuwa kwanza ya kufanya sensitization ama tuwajulishe watu wetu wenzetu wa Meru, iwe youth, iwe wanaume, iwe wanawake, tuwaambie kwamba wanawake pia wana haki zao. Na kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu hii ni siku tu ya kuongelelea haki za wanawake. Tuangalie pale tulipotoka, pale tumefika na pale tunaenda. Kwa hivyo basically siku hii ni ya kusherekea haki za wanawake pale zimeweza kufikiwa, wale waliokuja mbele yetu, ni nini sisi kama wanawake tuna wish ama tunaomba tuweze kupata na pale tunapoelekea. Shukran.
Asante sana. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Meru, kwako Babu.
Asante sana Josiah Mugo kutoka kaunti ya Meru, ambapo umetupasha kuhusu sherehe hizo za siku kuu ya kimataifa ya wanawake. Mtazamaji, tutarejea na sehemu ya pili ya Citizen Extra baada ya mapumziko mafupi, ambapo leo hii tunazungumza mengi na wageni wangu Angel Mbuthia pamoja na Joy Mdivo kuhusu siku kuu hii ya kimataifa ya wanawake, lakini ni baada ya muda usiokuwa mrefu.